Ambaye ni kichwa cha all principalities and powers. You can never be complete if you are not in him. You can never be sufficient and you can never have sufficient if you omit Jesus in your equation. Jesus is enough. Jina la Bwana lipewe sifa. Jesus is enough. Am I talking to you? I say Jesus is. We don't add anything to him and we don't remove anything from him. Na ndio maana huwa nawaambia hapa Good News, hauhitaji nyota ili ufanikiwe. Acheni kukimbia Mavueni kwa Ezekiel kupata nyota. Sasa utapewa ya ndoa, ya kazi, ya afya, ya nini ingine? Nyota gani ingine? Ya biashara iko. Ingine sijui ni ya nini. Sasa utapewa manyota mingi, utapewa wapi? Hii manyota yote. Na nyota ni nini? Nyota ni nini? Sasa nilisikia mganga mwingine ako huko Bunyore pia, nikamsikia akiongea kwa redio fulani. Akasema mimi si pastor. Akasema yeye si pastor. Yeye kazi yake ni kupeana nyota. Pero unamjua? Akasema yeye kazi yake ni madhabahu na nyota. Yeye si pastor. Kama si pastor anafanya nini kwa madhabahu? What is he doing at the altar if he's not a pastor? Na watu wamefurika huko wanataka nyota na madhabahu. Niliwaambia hapa, mnisikilize vizuri. We don't need stars and altars. You only need Jesus. You only need Jesus. Mtu asije akakudanganya kuja nikupeleke mahali fulani upewe nyota utapata kazi. Sasa wewe umepelekwa kwa mganguzi. Umepelekwa kwa mganguzi ambaye amejidecorate vizuri, akavaa vizuri na akabeba hii Bible. Lakini ni mganguzi. Niliwaambia last Sunday, hii vitu mnaendanga kupewa mavitambaa, mchanga, mnapewa sijui chumvi, mnaenda kupewa ati sijui prayer mantles, whatever. That's nonsense. People have replaced Jesus with all this takataka. And their trust is in those things. Imani ya watu imewekwa kwa hizo vitu. Unapata mtu ameweka kapicha ya Pastor Sam hapo kwa mlango yake. Sasa kapicha ya mtu ameweka hapo kwa gari yake, ameweka ka sticker ya mtu. Kwa nyumba ukienda kuna wardrobe imejaa tu vitu ya prayer. Kuna chumvi hapo, hiyo si ya kuweka kwa chakula. Hiyo ni chumvi ya maombi. Kwa wardrobe hapo kuna mafuta, kuna maji, kuna banana, kuna handkerchief, kuna niliona mwingine akipeana kikombe pale Uhuru Park. Na hiyo kikombe alikuwa ananunua na 500, kikombe ya plastic kadogo hivi. Sasa akasema kama uko na watoto wanne ni vizuri ununue nne ndio mtu akuange na yake. Unajua sasa nne ni 2000. We have replaced Jesus with all this sarakasi. You don't need those things. Okay, nataka unielewe vizuri. Wakati mwingine when God instructs, we use these prophetic things. Wakati mwingine Mungu akiamurisha, you have seen me more, a lot of, mara nyingi hapo. Wakati mwingine huwa nabariki tu maji yangu hapa, napatia mtu anakunywa. But do I sell it? And do I do it every Sunday? Only when the Holy Spirit has instructed me to do something, that's when I can do it. It cannot be a routine. Now I cannot bring dozens of water here and tell you to next Sunday will be a service of water 1000. Kila mtu akuje na 1000. Itakuwa ibada ya maji. Hamjasikia hiyo vitu kwa maredio zetu na TV? Itakuwa ibada ya maji. Sasa niwaulize, na wewe na akili yako timamu, hata kama hujaokoka vizuri, hujasoma Bible sana, ibada maji inaweza kuwa na ibada? Na akili yako tu mzuri, maji inaweza kuwa na ibada? Lakini unaambiwa Jumapili itakuwa ibada ya nini? Ya maji. Na tunafurika.
Unaalika watu, naenda kumenya ibada ya maji. May God help you. My point was, every time uko mbele za Mungu, vunjika, nyenyekea and obey. Usiruhusu kiburi kukuchukua wakati uko mbele za Mungu. Pride is when you do things the way you want to do them. Wakati unapotaka kufanya vitu vile unataka, hiyo inaitangwa kiburi. Aliye mbele za Mungu anafanyanga vitu vile Mungu anataka, sio vile unataka. At times I can even plan a very good sermon to preach here. And when I come here, the Holy Spirit leads me to another one. I'll have to leave that one, even if I have decorated it very well and pray, prepared and prayed over it. I'll leave it and preach what I have not planned. But because the Holy Ghost wants me to preach that at that moment, you must be ready to adjust and move the way the Spirit of God wants you to move. And not only in church, throughout your life, learn to obey God. The moment you learn to obey God, you will tap from the treasury ya Mungu na uanze kutembea na vitu vya Mungu. Si Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Saidie kusalamia jirani yako, muulize umepata hiyo. Naomba Mungu ainue Makatharine Kuhlman hapa. Jamani, si Mungu ainue Makatharine Kuhlman hapa. Do you desire to serve God? Do you deserve Mungu atoe kitu ndani ya nothing? Are you nothing? Babuneke. Are you nothing? Ndio bwana isendala baba nothing. Me am nothing. Vile niko hivi. I am nothing. I just surrender to his will. Mimi ni sadaka, nimeletwa kwa madhabahu. Sasa mwenye kupokea hiyo sadaka ndiye aifanyie vile anataka. Wewe ukileta sadaka hapo unajuanga imefanya nini? Na mtu amelaaniwa ni yule anafuatanga sadaka yake kujua ile imefanya. Wewe umelaaniwa mbaya sana. Sacrifice kitambo ilikuwa inapelekwa kondoo kwa madhabahu inachinjwa, si ndio? Na inateketezwa. Si ni kweli? Kitu imeteketezwa unaweza enda kuitafuta tena. Kitu imeteketezwa. That thing is dead, right? Sasa hakuna mtu amelaaniwa kama yule anapelekanga kwa madhabahu, kwa sadaka kwa madhabahu. Alafu anaanza sadaka ile ya wanisi. Hadi hapa ile sadaka tunabia wale. Sadaka roile madhabahu mara nne nayo. Ona jirani wo mara nne nayo. Roile ubaro mara nne nayo. Bwana asifiwe. Mwenye kuipokea ndiye atajua atafanya nini nayo. Asipoitumia vizuri itampiga. Unajua sadaka zinapiganga watu. Waangalie boma za wahubiri, wale wanakulanga sadaka. Kama utumii sadaka yako vizuri itakupiga. Kwa sababu sadaka ni takataka ya watu. Praise the Lord, the living God. Huwezi chukua sadaka uende ulipe lodging. Itakupiga ama utatoka na ukimwi ama Ebola huko. Si wadanganyi, I'm telling you. Ama utashikwa na bibi ya mtu. Huwezi chukua sadaka uende ununue pombe. Hata ukiwa mhubiri hata usipatie watoto wako sadaka. Nunua chai wa kunywa, lakini usipee mtoto sadaka aende kununua sigara. Huyo mtoto atakuwa takataka ovyo. Unaona wana wa Eli vile walikuwa kwa Biblia. Wana wa Eli waliharibika kwa sababu wanakula sadaka na wanafanya vituko. Wanachukua sadaka wanatumia vibaya. Sasa wakawa ovyo. Sasa mpaka hata Mungu akatoa ukuhani kwao na wakakufa kama umbwa. They died like dogs. Sadaka ukipeleka kwa madhabahu, mara nne nayo. So when you present yourself as a living sacrifice, you are a sacrifice. Hii ni madhabahu. Sasa wakati umejileta kwa madhabahu, wacha akufanyie vile anataka.
Akiona atengeneze gurudumu, akiona atengeneze toy car, akiona atengeneze pani ya chapati, akiona afanye chochote, whatever he wants to do with you, let him do it. Ang'oe zile kupe za vitina, kupe zote ang'oe, finya finye zitoke, atupe huko. That's why we gather in church. We don't just come for entertainment. Na ndio maana kanisa yetu sisi hainanga program. Ati mpaka khole sina makhole sina. Wakati mwingine tunaendanga, we can go like this na tumalize service twende nyumbani. We don't have that takataka. Ambia jirani yako ukue udongo. Muongeleshe vizuri, unaongelesha hewa. Be a clay. Noli nebitambaa bya Ezekieli, nomba byomufumu ndi weiye, nomba weiye, nomba weiye, nomba weiye ulawe. Enda utupe hizo vitu, enda ama enda usete moto. Hiyo takataka ichomeke. Hata ndio inafanya uwezi kupata breakthrough. Wengine walienda wakapewa maji yenye wamefanya mikataba na shetani. Wameenda wamefanya mikataba na Illuminati ama Freemason. Wakapewa tuviraka ama tupete wakavaa, wakapewa vitu na wakatoka huko na maji. Mtu yeyote mwenye anakuja chachi yake lazima utapewa hiyo maji ama kitambara. Sasa unaona umepewa kitambara ya maombi, lakini hujui sasa ndio umechukuliwa. You have been taken captive. Before you go for those things, ask yourself, where are they coming from? Before you go for them. Na ndio unategemeanga hapo tu. Kama uko na hiyo uchafu, ende utupe. Ama kama uko na mtu anaweza kusikiliza na ako nazo, mwambie hizo vitu aende aweke moto na azikemee, aambie Mungu amtakase, akuje tumuombee, tumfungue. May God help you. Don't be a slave to any man. Don't be a slave, not even to me. Don't be a slave. Don't be my slave. Usikuwe slave kwa mtu yoyote. Kazi ya Yesu alifanya ni kukuja kuweka watu huru, kupatia watu freedom. So hawezi kuja Yesu kutupatia freedom, kutufungua na bado tukue wafungwa wa watu. Then Christ died in vain. Why did Christ die? Any preacher anywhere that is not pointing you to Christ, but is pointing you to himself, that is a fake prophet, is a fake pastor. The role of any pastor is to point you to Christ. The role of any gospel, gospel yoyote ambayo haikupoint kwa Yesu, that is not a gospel. That's a story. The gospel is Christ. The gospel is the cross, the birth, the life, the death, and the resurrection of Jesus Christ. That's the gospel. Injili yoyote ambayo haikupeleki kwa Yesu, hiyo sio injili. Hata hiyo kanisa imejaa hapa yote na imepangwa na namna gani? Pastor kuna gari kubwa, gurudumu inatoshana hivi. That's a story. It's not a gospel. Na hiyo ndio mnataka. Kuna brother alitoka hapa mwaka mwingine. Sasa akawa anafanya tembelea watu, hata hapa kuna wale waliambiwa. Kaambiwa utoke kwa Pastor Samuel, hapo huyo mtu hawezi kubariki. Unaona yeye mwenyewe hana kitu. Yeye mwenyewe maskini. Nyumba hana, nguo hana, kiatu hakuna. Hakuna siku utabarikiwa ukiwa kwa hiyo madhabahu. Uicheko ile andaji. Na kweli a good number ilienda. Kwa sababu pia hiyo yenye alisema si ya haikuwa ya uongo. Kweli hiyo vitu alitaja si kuwa nazo. Ndali navyo ndali. Lakini ndalinde Nyasaye. Ndalinde Nyasaye. Lakini kuna wale walikataa wakasema huyo acha tukufe na yeye. Hata kama hana, acha tukufe na yeye. Mimi moyo wangu nawaombea. Don't follow, msifuate hii upepo ya takataka yenye imetokea. Unajua sasa injili ni mingi, sasa hata watu hawajui waamini gani. Kwa mtandao kila mtu anahubiri vile anataka, kila mtu anafundisha yake, kila mtu anakueleza vitu. Sasa mpaka unashindwa kuelewa, sasa utafuata gani? Mpaka hata tumekuwa na takataka kanisani. Mtu ako kanisani hapo anakusikiliza, lakini anakufananisha na profeti mwingine alisikia kwa mtandao.
Mimi usakanda ho madamu hiyo bila. Sasa mpaka mnatuangalianga tu hivi kanisani, kumbe mmetupima. Mnatufananisha na wale wa mtandao. Usikuje kunifananisha na prophet wako wa mtandao. There are a lot of doctrines. And you listen to them, you believe them. You go there, you believe another. You go there, you believe another. The gospel is Jesus Christ alone. Our salvation is by faith in Christ Jesus and by the grace. Bwana asifiwe. Hakuna kitu inafaa nikupende mapepo isikufuate na mtu asikudanganye. Pastor sieno binyasi haiko hivi. Unajua sasa kuna watu hapa hata nikianza tu mtakuja kuchukua hizo vitu. Kwa sababu si kuna vitu inawasumbua. Sasa naeleza vitu kabisa vile inakusumbua, naeleza vile watu wanafanya. Sasa niseme Mungu ameniambia ukichukua hii never say. You come for them. But you see that is twisting and manipulating the minds of people. That's not God. There is nothing you need ili shida zako ziishe. You need Jesus. There is nothing you need mapepo isikuattack. You only need Jesus. So any preacher who points you to something that you have to, the legalities mingi, a lot of legalism and protocols. Jesus doesn't live in protocols and legalities. Those were things of the law. Those zilikuwa vitu za sheria. Mungu hajakuja kutuletea uteka. You must observe a certain pattern ndio Mungu akubariki. And you must observe a certain pattern. Ufanyange kitu fulani kama ni saa 8 ya usiku amkange saa 8 sasa. Oh, Pastor Liuki na ndabukira saa 8. Sasa ni kama Mungu hatafanya hivi. God doesn't live in legalism. That's why our salvation is by grace alone, through faith alone, in Christ alone. Praise the name of the living God. Wakati mwingine we live in the physical body. Tunaishi kwa mwili ya kawaida. Na hii mwili inaweza kuchoka. Mimi hata kuna masiku siamkange usiku. I don't. Why should I lie? Should I lie to you that I wake up every night at 3? Wakati mwingine umelala umechoka. Wakati mwingine usikii vizuri, si ni kweli? Ni mwili, si pepo. Ni mwili. So if you are living in legalism, kama unaishi katika hiyo legalism na hiyo law, sasa kuna kitu itaanza kukujaji ndani yako. Maenda bugile za tisa ta kati bisiele mara biyo kupelera hari no ndibile, no ndibile, no ndibile anje. Maisi mbugile kwa tisa ta. Did we receive Christ to live in bondage? What is grace? Grace is the undeserved favor of God. And we are products of the grace. Undeserved favor ni upendeleo ambao hukustahili kutoka kwa Mungu. Kwani ni nini tulifanya? Ni legalism gani tulifanya tukaokoka? Ni gani tulifanya Yesu akakufa msalabani? He died for us free even before we knew it. He paid the price. And the Bible says, for God so loved the world. Ati Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe ili amwaminie. We are here because we believe. So grace, kazi ya grace ni kukufanyia ile ambayo wewe in the humanly ability you cannot do it. Kwa uwezo wa kibinadamu wa kawaida huwezi kufanya. That's why grace came. Sasa inasema maandiko hivi, wakati mwingine hatujui kuomba vile inastakikana, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kusikika. Kama wakati mwingine Roho mwenyewe anaweza kukuombea kusikoweza kusikika. Why are you dying in legalism? Why are you dying in doing Nobody should put you in bondage. Mtu asikuletee. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye jirani yako usiniletee. Brother Alex, mtu asikuje kutishia ati wewe hujaokoka vizuri. Kwani yeye ni nani? Zila judge. You know legality thrives in judging other people. Wewe unakaanga hivi unaona huyu brother hawezi